Yamefanywa na Simba kuwaandika kwenye ukurasa wao kwamba wao ndo wanacheza nao, lakini pia baadaye tena wakaja kuwaandika kwamba wamewapa goli 6. Ahmed Ali
Wamewapa goli 6. Imewauma ile. Timu yao kutajwa kwenye mabao 6.
imewauma sana. Yani kwamba kwanza wameandikwa kama unacheza. Sasa mimi nashangaa hapa hawakuona kwa sababu ile posti ya Simba kucheza mechi ya kirafiki ilikaa kwa muda wa saa kadhaa kabla ya mechi yenyewe. Lakini sasa kile kichapo cha magoli 6 kile, kwa hiyo ina maana kama Simba wangefungwa sijui kama wangepiga au vipi.
Yaani sijui wangesema ni wao.
Weka wazi.
Sawa.
Ni kweli kumekuwa na huo mkanganyiko kidogo juu ya nani tumecheza naye. Awali ilionekana tunacheza na Al Khudud ya Saudi Arabia, lakini ilikuwa ni makosa. Al Khudud ni miongoni mwa timu ambazo tutacheza nao kwenye hii preseason yetu, na wenyewe wako preseason, wako zao Cairo, na tutacheza nao mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo kwenye uandishi kukawa kuna makosa kidogo pale, tukaandika Al Khududi badala ya Abu Hamadi ambao tumecheza nao jana. Kwa hiyo tuambiwa na Simba na Watanzania kwa jumla kwamba ambaye tumecheza naye ni Abu Hamadi na sio Al Khududi. Kulikuwa na makosa kidogo tu ya kiuandishi hapo na ikapelekea kuandikwa jina la timu nyingine wakati tumecheza ama tunacheza na timu nyingine, lakini baadaye tulibaini hilo kosa na tukafanya mabadiliko ya kuandika kwamba tunacheza na Abu Hamad na sio Al Khudud.
Al-Khudud.
Tuanzie hapo kwanza, kosa dogo
Al-Khudud
jemedari.
Na sio Abu Hamadi.
Ni kweli kosa dogo kama anavyosema Ahmed Ali?
Ahmed ni mkuu wa idara ya habari, nasema ni meneja wa mawasiliano Simba.
Ya, yes. Wa mawasiliano.
Ana haki ya kumtetea subordinate wake kwa sababu waliofanya maana yake wako chini yake. Yeye ndo mtu wa mwisho kutoka kwenye idara hii.
Yaani hii ni kazi ya idara yake.
Hii ni kazi ya idara yake.
Yaani kazi ya idara yake.
Kwa hiyo anapaswa kiutaratibu afiche madhaifu ya kijana wake. Aliyefanya kwa vyovyote atakuwa ni kijana wake, unless amefanya yeye mwenyewe. Sio? Kwa hiyo aliyoko juu ya Ahmed ni CEO. Waliofanya wa chini yeye ana jukumu la kutetea, lakini sio kosa dogo, kwa sababu kosa lake dogo limekuwa na gharama kubwa. Inawezekana pia kosa likawa dogo, lakini gharama ikawa kubwa.
Ikawa kubwa.
Kwa namna Al-Hamadi na Al-Hududi, Abu Hamadi na Al-Hududi asishabihiani kihivyo, na ni timu mbili tofauti ambazo yani napata wasiwasi kujua kwamba huyo mwandishi mpaka anakwenda kiwanjani anaangalia mechi inaisha, yani ajua anacheza na timu gani, anavamia timu ya mtu mwingine.
Abu Hamad. Al-Hudud. Yani majina mawili tofauti. Yes, na timu pia ni tofauti. Ndo hapo yani mkanganyiko, unajua unaweza ukajiuliza umekujaje kujaje.
Kwa hiyo huyu mtu alichokifanya kinawezekana kuonekana kidogo, lakini athari yake ni kubwa, sio? Nimemwelewa yeye Ahmed, lakini kwa maana nyingine huyo anapaswa kuwajibika na kosa lake alilofanya.
Kwa ufafanuzi.
Sio kosa dogo, ni kosa kubwa, na kama ni kosa dogo lenye madhara makubwa.
Yeah.
Dakika 90 zinamalizika.
Yani this shows watu hawako, yani watu wamekwenda kule, yani mtu yuko
Yani vitu vilikuwa tofauti
Yaani unajua
kule, yani wala hajui yuko kwa sababu gani.
kwenye yani ilikuwa ni tofauti kwenye akaunti ya Instagram na
Yeah? Yani
Yaani unajua sisi wa Kristo, Yesu, kama kwa wale waliowahi kuangalia sinema ya Yesu ile au waliwahi kusoma Biblia,
kile ambacho alikuwa anakiposti kwenye app yao.
Hiyo tumeangalia wote, hata Waislamu.
Kuna kitu aliwahi kusema kwamba kama mtu ambaye hawezi kuaminiwa kwenye vitu vidogo, basi hata kwenye vitu vikubwa hawezi kuaminiwa.
Hawezi kuaminiwa.
Maana yake ile nyinyi kama mnaweza mkakosea jina la timu, maana yake mkataba wa mchezaji mnaweza
Al-Hudud.
Unaweza
mkakosea
yani wewe maana unajua huyo aandikie Dar es Salaam ujue.
jezi, jina.
Alafu unajua
Anaandikia yuko Misri. Sio kama tunaelewana vizuri.
Yani kama yuko hotelini anaweza akaenda hata reception pale akamuuliza Mwarabu kwamba bwana, hebu nisaidie.
Yani yuko Misri, alafu kwenye dunia hii ya mitandao watu wote wanaangalia, mnatakiwa kuwa makini kiasi gani?
Au lugha au lugha imeleta shida kidogo.
mimi binafsi niliona kwenye app nikaweka Abu Hamad, mtu kaja ka comment pale chini, una posti kitu una uhakika nacho, kashuka maneno, nikamwacha kama alivyo, kwa sababu mimi
Ila
Sasa matokeo yake
nimetoka kwenye app sehemu ambayo ni watu wanaifuatilia, wanajua taarifa kamili za club, kumbe tayari watu washa kwenye page huko mtihani ushafanyika
page ya klabu inaandika kitu kingine, app inaandika kitu kingine, inatengeneza mkanganyiko. Yaani vyanzo vyako wewe official viwili vimeandika majina mawili tofauti.
tofauti.
Kwa maana hiyo mimi nilivyoisikia kwa mara ya kwanza nikasema hizi ni timu mbili tofauti na timu moja lazima itakuwa haijacheza mechi, nyingine imecheza. Ndio, sasa huwezi kucheza na timu mbili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Sio, lakini huyo mtu wala hakuwa na wasiwasi. Na kaamka saa hizi anakunywa chai anakwenda mazoezini.
Umejitungia jina.
Na Chama naye akaja Unajua Chama naye akaja akaposti baadaye akaandika jina lile lile Al Khudud kuisifia timu yake kwa na preseason nini.
Hii nchi bwana, uhuru umezidi.
Sasa ikaonekana bado wanaendelea mule.
Na ndio maeneo kama haya wanawapa nguvu hata wakosoaji wao.
Kabisa.
Juzi hapa kulikuwa na ile story, oh, wamecheza na Ismailia hawajacheza. Sasa once mkishaleta vitu kama hivi mnawapa
Maheta wanapata nguvu.
Sikuelewa.
Yaani unawapa vifaa wenyewe kwa uweni jamani.
Unampa Unauza silaha yani kwa wapinzani yani.
Hatari sana.